Oh, nini mwanangu?
Nini mwanangu?
Oh.
Dua tu babu. Kuna nini lakini?
Ah, mwanangu cheki mnavyokuja, mnakuja kwa shari mwanangu.
Nini? Kuna nini sasa? Ongea sasa.
Vipi wewe?
Oh, kwa hiyo mwanangu isitoshe sasa hivi naona sasa mwanangu kama vile sasa tunaanza kuleteana uadui.
Sasa mwanangu sasa tumekuwa nini sasa? Tumekuagiza hapo unataka kutuzingua tena. Kuna nini sasa?
Sisi tumeletea mali tu tukague tuangalie kilicho ndani.
Hapo sawa, hapo sawa.
Sasa.
Alafu kudadeki uone sasa ulivyompuzi kudadeki nione sasa umeleta vitu ambavyo havieleweki ndio utakubali show.
Fungua sasa haraka haraka sasa. Ushakuwa upuzi huu sasa.
Sasa. Mambo si
Oh mwanangu wewe, wasikia sasa.
Hapo sawa.
Mambo si
Taratibu sasa mwanangu.
Unatulia.
Sikiliza.
Tulia mwanangu, sasa tulia.
Taratibu sasa.
Sasa utomaa ambavyo viko huko mwanangu.
Sasa. Hivi nini vitu?
Sasa sikia sasa, fungua sasa tuone. Sikia. Nini sasa kuna nini huyu mwanangu nini?
Oh mwanangu ishasema. Tembeza kideti mwanangu, tembeza. Wewe mwanangu wewe, hii sina nifaa.
Hiyo.
Baridi wewe kausha mwanangu.
Fanya hivi.
Wewe nifanye nini mwanangu? Kila mmoja ashakuwa chake.
Sasa msa, mwanangu. Tulia weka sasa, mbona wewe?
Baadaye tutagawa mali fresh.
Fresh mwanangu.
Tulia.
Baridi.
Sasa unajitoa.
Kama kawa.
Hamna ila ni kwa kitu cha samani wewe msela.
Wewe mwanangu, wewe sikiliza mwanangu, usinifuatilie.
Sio kufuatilia mwanangu Nini?
Mwanangu, wewe sikiliza mwanangu, usinifuatilie. Kaushia.
Wewe sasa samani Sasa lazima tule unga, sasa lazima tule kitu hapa sisi.
Ni mama kazi kula ndumu mtu bado hata mfanya kazi.
Mabalia.
Au sio?
Mabalia, lakini mna uhakika amani ipo? Sio, mna uhakika amani ipo?
Amani ipo.
Basi fresh.
Kuna walikotoka labda tuulize waliotoka.
Balia. Wewe tunaweza tukaendelea na misha.
Au Wewe ongea.
Nisikilizeni basi.
Mzigo tumeleta kina nani?
Nini?
Mzigo tumeleta kina nani?
Sawa. Mzigo si nimetata mimi na huyu jamaa.
Ndio hivyo.
Sikilizeni mwanangu niwaelekeze. Mshaelewa? Sikiliza niwaelekeze.
Chini basi.
Subiri sasa. Mbona maneno mengi mwanangu? Sikiliza niwaelekeze. Kwa mwanangu wewe, mara ngapi ambapo mimi naendaga nafuata mzigo na
Oye wana. Ah, brother.
Habari saizi wana.
Ah, fresh na kwaje?
Safi.
Vipi? Mbona tena leo umekuja?
Ndio mwanangu nikwambia.
Leo umekuja mwanangu. Sasa wewe hujaja na maskari kweli wewe?
Sasa nataka nikwambie kitu kimoja. Sasa kuna mtu yeye anataka nyie mfanyizie kabisa.
Hebu ongea kwa
na ikiwezekana hafe. Yaani kumuua mtu kumuua.
Kwa nataka umekuja na dili, si ndivyo?
Inabidi
kwa dili. Unataka kufanyaje kumkili mtu yani? Kata kichwa.
Sio kata kichwa, angalau hata kumtia adabu au kumkata kichwa, akata kichwa basi.
Okay, basi fresh, subiri.
Kwa mzigo. Mzigo huu.
Naomba niweshe mwanangu.
Mzigo
Hivi. Namcheki yule balia pale. Yule balia na mchongo.
Sasa mwanangu.
Subiri kwanza mwanangu.
Sasa ni Haya, vipi?
Poa, sikiliza basi.
Funguka sasa nawe.
Yule balia na mchongo.
Songea kidemu.
Kwa mwanangu sikiliza, sawa? Sitaki mambo na sawa, tulia.
Poa poa blaza. Poa poa poa.
Umesikia? Yule blaza na mchongo.
Naribu kabisa.
Na mchongo wenyewe na kumkili mtu, kumtoa shingo. Kwa mnaonaje dili iko fresh ndio au
Poa, naweza nikakuuliza swali moja?
Uliza.
Toka tuingie hapa Kingi, kuna mtu yeyote ambaye ameshawahi kutuletea kazi akaongelea nje? Na kwa nini asije akaongea yeye mwenyewe?
Sijibu sasa.
Oa.
Au ndio.
Njoo bwana kuongea mwenyewe.
Shamba shamba.
Wewe njoo tu usiogope.
Ye mtu wa kiume nagopa aje mtu wa kiume.
Habari saizi wana.
Oa, tia gwala hilo. Oa.
Unataka kuna mimi. Pole pole sasa.
Nikwambia tia gwala. Oa, tia gwala.
Baridi. Mtu wa kiume. Ndevu yote
Kabisa ni mwanaume Kwa kama vile mwanaume sasa.
Nikuelekeze. Oa mwanangu, mbona unalopoka sana? Alafu sitoshe mwanangu na maneno yenyewe
Na mimi ni mwana, na mimi siona mimi ni mwana yani.
Oa fresh.
Full. Zuka.
Sasa
Nimesha umesema nataka tumtoe mtu mguu.
Oa, sikiliza mwanangu, oa. Oa. Unapoingia hapa.
Unakuwaje unaona?
Oa, oa bro, kaushana naye kwanza.
Hii inapiga, wewe piga.
Oa, oa, sikiliza. Oa, sikiliza.
Napiga hii.
Sihitaji kuzinguliwa, ushaelewa?
Wewe si mwana.
Nini sasa? Kumbe wewe sio mwana huyo.
Kaza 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 kaza.
Nini sasa? Umesema wewe ni mwana, kumbe tizi.
Mimi ni mwana, hii imeniponyoka.
Tatizo nini sasa? Imelipokea
Oa, tulia mwanangu basi ongee.
taratibu.
Oa.
Sasa nimeshamwambia huyu sasa.
Sikiliza, oa, sikiliza mwanangu, wewe, sikiliza. Masuala ya kuongea wewe na masuala wewe ambayo unatuletea tofauti. Ushaelewa? Sikiliza mwanangu, wewe, sihitaji Haya baridi.
Mimi naongea.
Funguka blaza.
Kuna jamaa mmoja mimi nataka nataka mfanyizie.
Kwa sababu nimeuliza wakasema labda mnaweza mkamfanyizia huyu jamaa, mfanyizie kabisa.
Oa mwanangu, unajua mimi sisikii. Afi sio mwanangu, mimi sikuelewi.
Nasema hivi, sasa unaona kuna jamaa mmoja nataka mumfanyizie. Kuna mama mmoja nataka kabisa, nataka aondolewe kabisa kabisa, ndio anitenda kitu kibaya.
Oa sikiliza, oa mwanangu, sikiliza nikwambie. Alafu mwanangu mimi waga natiaga maelekezo kinoma, afu ile mbaya.
Haina shida.
Tulia nikuelekeze.
Haina shida.
Oa mwanangu, kwanza sijakuelewa. Unakuja unaniambia kwamba masa, unakuja unaniambia blaza, unakuja unaniambia sister, oa kwa mimi nieleweje?
Sasa
Kwa mpole sasa ndio tunafikishana huko.
Oa baridi tu sasa mstari mlolongo mwanangu leo kamilika.
Mstari ni kwamba kuna mama mmoja hapo nataka afanyiziwe hapo.
Haya baridi.
Una ngapi hapo?
Mimi na milioni 1.
Moja.
Hebu tembeza hiyo dola kwanza. Unataka uchumba wewe. Unataka uchumba eti.
Oa subiri nikuulize.
Hii ni harusi. Hii ni harusi.
Oa. Subiri nikuulize swali moja. Hivi una akili timamu wewe?
Kabisa.
Kamili. Au labda ufahamu wako akili umeumba tu kidogo ukasepa ukaenda ahela.
Hapo ndio sijajua sasa.
Sasa sikiza nikwambie kitu kimoja. Wa mwanangu wewe, usifikie kumkatia mtu tiketi ya kwenda mbinguni sio jambo la kitoto.
Live.
Na kumkatia mtu tiketi ya kuelekea na kuelekea mwanangu wewe, na unaona kuja kunizingua. Na isitoshe mwanangu huko unakotaka kunipeleka mwanangu kubaya.
Tufanyeje sasa?
Sikiliza mwanangu, nisikilize kwanza nimalize afu ndio ulopoke. Mwanangu wewe, kwa milioni 1 siwezi kufanya kazi yako ya kipuzi.
Sasa nifanyeje sasa?
Sio hatuwezi, hatuwezi kufanya kazi ya milioni 1.
Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Na kama nataka mimi nifanye kazi yako na nifanye inavyopaswa na inavyotakiwa. Pesa nayohitaji, nahitaji milioni 5. Na kama unaona haifai, go. Nimemaliza.
Nenda sasa.
Katika maisha yangu sirudi.
Sasa brother, sisi nikwambie kitu kimoja. Milioni 5 hizi si nauli kubwa au ya kufikisha mbinguni? Si nauli angalau.
Bwana anafika kwa Israeli mtu wa roho.
Angalia.
Njoo bwana wapi?
Na sikilizeni, na kama utakuwa unaona kwamba hii kazi haitowezekana, bro.
Brother, si mtu mmoja tunaongea hapa kiwanja.
Sikiliza mwanangu, usinizingue. Mtu mmoja hajaishi na watu wawili. Hivi nikuulize swali. Huko unakoenda kunipeleka na napoenda kufanya kazi yako, unataka kuniambia atakaye niona nitamwacha hai?
Ah, huyo lazima afa akikuona.
Haya, je, nitakapokuwa nimemuua, si ndio nitakuwa nimefanya makosa? Na si ndio nitakuwa nimemaliza kuua? Au unataka kuniambia kwa hiyo milioni 5? Sikiliza nikwambie, nimeshakwambia sirudi. Hii ni mara ya mwisho. Hutaki kuongeza pesa, ondoka.
Wana.
Njia nyeupe.
Wana.
Naongeza, naongeza, naongeza.
Ngoja tumsikilize mshikaji.
Naongeza. Ziwe 4, 4 na mimi nitakuwepo hapo lakini sitachukua hela.
Sikiliza nikwambie.
Yaani ziwe 4 na mimi nipo lakini sitachukua hela.
Sikiliza, naomba nisikilize. Umenielewa? Naomba nisikilize.
Ongea kitu cha mwisho bro. Tuokoe muda hapa.
Unaona kwa jinsi sisi tulivyo. Subiri. Unaona kwa jinsi sisi tulivyo. Tuko mtu ngapi?
Mko 4. Na mimi 5 nimesema na mimi nne.
Haya baridi, uko mtu 5. Sasa sikiliza mwanangu wewe. Si tunakula hizo 5 ambapo ungetupatia 4 moja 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 moja. Wewe mwanangu wewe, hiyo haitoshi. Ukiangalia hapo mwanangu, mimi sina mavazi kwa sasa hivi. Haya yenyewe kwanza mwanangu nimeokota. Ushaelewa? Kwa hiyo sema nini mwanangu? Hiyo itakao kwa imebakia hiyo moja, sisi wenyewe tutajua tutaigaweje. Wewe mwanangu, kama utoi pesa, kama natoa pesa. Mwanangu wewe njia nyeupe.
Natoa pesa, haina shida.
Unatoa pesa? Ah, nahitaji hivyo vyanzo. Fanya chapu na haraka. Naenda na muda.
Tunaokoa muda blaza.
Vyanzo Tunakubaliana vyanzo haina shida.
Tunaokoa muda sasa.
Naenda kwa mmoja nikampatia vyanzo viko hapo nyumbani, haina shida kabisa. Nilikuwa nimekuja kuuliza. Na hiyo picha ya huyo mtu.
Oh, sikiliza. Oh mwanangu wewe, unasikia?
Tulia sasa.
Sikiliza nikuelekeze. Unasikia? Katika maisha yangu, unanielewa? Katika maisha yangu waga sihitaji masiara. Tumeelewana? Umekuja kufanya kazi. Umekuja kufanya kazi.
Kama una
Wewe kausha mwanangu. Umekuja kufanya kazi. Umekuja kufanya kazi, toa jibu.
Tunafanya kazi.
Haya sikiliza.
Njoo nikupe hiyo.
Subiri kwanza. Oh, sikiliza mwanangu. Mimi huwa katika maisha yangu sitongozwi. Unatoa pesa, toa pesa hapa hapa.
Natoa.
Haya baridi, gusa mkono.
Tunakupa.
Haya baridi.
Sasa kunipeleka.
Oh, njoo mwanangu.
Tunaweza kupelekeshana huko jamaa.
Maji mwanangu.
Sasa huyo jamaa sasa
fanya chapu.
Sasa
Oh, leta na hiyo.
Leta Nauli babu.
na hiyo. Wa mwanangu leta na hiyo.
Ni ya daradara sasa.
Da kitu gani kwani ulipokuja umekuja na dada, mbona unataka kunizingua wewe?
Sasa mambo si yamekuwa.
Ah, unaweza ukatembea. Saa ngapi tunakutana nimalize kazi yako?
Yaani jioni mimi lazima niwaone niwape hiyo picha. Sio kwa wana saa hizi, si ndio?
Baridi mwanangu, tumeshakuwa wana, ila mimi katika maisha yangu sitaki masiara.
Yaani hapa siogopi tena yani hapo. Sawa. Kwa hiyo mimi nikija mnanipokea vizuri, sio kunitolea nani, si ndio wazee wangu?
Hela vocha nikupa hela vocha.
Wa baridi mwanangu ndo akaiacha.
Yaani tushakuwa wana hapa. Sawa.
Mimi naenda hapo nitawatafuta
Oa,
Poa, poa.
jioni.
tamba.
Sawa sawa.
Oa sikiliza.
Mshamaliza kila kitu fresh.
Oa sikia kwanza.
Tembea.
Kwanza unajua nini? Wewe mimi huwezi kuniachia hela ndogo hii. Hem, sogea hapa.
Ah, sina nyingine. Yaani sina nyingine kabisa, sina nyingine kabisa.
Sogea hapa sasa. Oa baridi mwanangu.
Oa bali mwache.
Mwache
Tumkaushe.
Sina nyingine, yaani mimi yani maana
ndio zake kausha.
Ah, tembea.
kama sasa ni mwana, yani maana, yani mimi hapa ni mwana.
Mshatupa kazi. Bro, sikiliza.
Oa saula basi, saula basi, saula.
Chapa hapo sasa, tembea sasa. Nini sasa?
Tembea bana. Sasa kinachofuata ni hivi. Lazima tukishamaliza leo jioni twende tukalewa kwanza. Au sio?
Jioni.
Tukatumie.
Oa sikia mwanangu.
Au mnaonaje?
Subiri nikwambie. Afu mwanangu unajua siku nyingi sana sijaenda kwa wife. Na mkwanja kama huu hapa tumepata. Wewe unaona tuutumie nini mwanangu? Huu ndio muda kwanza kuenjoy na tunakula raha. Tunaenda kumaliza kazi yake tunapita hivi. Au wewe unalionaje hilo?
Oh, balia, tulia basi mwanangu. Najua umekuwa poa wewe lakini mimi mwenyewe nimesoma gap.
Bro, tulia bana mwanangu, vipi sasa mwanangu, basi
Wewe tulia basi.
Umeshaona?
sielewi.
Sikilizeni. Naombeni mnisikilize. Wasema nini mwanangu wewe?
Leta kwanza mkwanja sasa hapa.
Kausha mwanangu.
Mkwanja kwanza.
Oa mwanangu, mbona kelele? Mbona wenzao hawajaongea?
Hiyo ni hela.
Mbona wenzao hawajaongea?
Bibi.
Mangapi tunafanya kazi?
Hakuna cha mara ngapi, hiyo ni hela sasa.
Oh, sikilizeni mabalia sawa.
Wakaushana mwanangu.
Mnatambua shemeji yenu nimempata juzi juzi yule. Kwa hiyo mkoba unamfaa.
Oa baridi. Oa sasa sikiliza.
Alafu wewe mwanangu sikiliza nikwambie sawa. Wewe tutakutana baadaye, mimi nitakugia hata buku ngapi ngapi sawa? Au sio balia?
Oa balia.
Tia uzito.
Haya, sema nini mwanangu wewe? Baadaye nyesi bado mko hapa.
Wewe ukienda na mali hiyo, baadaye nirudishie mali yangu.
Oa sikiliza mwanangu wewe. Kila mmoja anatoka kwa njia yake. Kila mmoja anatoka kwa njia yake.
Yaani hapo shika, shika, shika.
Kila mmoja anatoka kwa njia yake. Na usinifuatilie.
Fresh tu mwanangu.
Oya tumekuamini na hizo hela. Usiende kumpa malaya wako huyo.
Weka zihonge. Oa, mwanangu.
Mbavu. Ah.
Sikia nakwambia sasa. Wewe unapewa ngapi kwanza?
No siende bana, nenda basi, nenda basi.
Taratibu sasa.
Nenda.
Ukuta pale pale mbele.
Mnaniayusha tu. Hebu nenda tu. Taka, ni tutaka haba tu.
We mke wangu. Ah. Hebu wahi bwana, wewe tumeshachelewa hapa. Njoo basi twende. Eh?
Kumbe kumekucha. Najisikia vibaya kweli.
Nini? Yamefanyaje macho?
Inauma tu.
Mume wako kaenda wapi? Yuko wapi mume wako? Wapi?
Uko chini. Yaani uko kwa mama basi uko chini.
Kimbia. Yaani mbona amekaa huyu? Leo mbona miogo ilikuwa inaenda vizuri? Na ningeenda nyumbani sasa hivi kumchemsha, kumbanika kwenye moto. Sasa hivi sio janja, taona sasa. Si mpunga huu ulikuwa. Pige mahindi hapa niingize hivi vizuri. Ah, wewe.
Bwana Kichuchu! Bwana Kichuchu!
Vipi wewe onene? Niko
Wala bwana, nimekukuta. Kuna matatizo huko nyumbani.
matatizo gani onene?
Yaani kule shemeji, ndugu yangu, kuna matatizo.
Nini?
Mimi katika pita pita zangu nimemkuta analalamika kuhusu sijui macho, yani macho anawasha, analia na gaagaa tu kule nyumbani. Twende tukamwone.
Shemeji. Shemeji. Wala kichuchu. Nyamaza mke wangu. Nini shida? Eh?
Na mimi nimemkuta bwana Kichuchu analalamika macho tu, macho tu. Tumpeleke kwenye huduma bwana Kichuchu. Twende tumpeleke hospitalini.
Shikazi mke wangu.
Bwana Kichuchu, nimekuja na basikeli labda nimfuate tumpeleke kwenye hospitalini.
Fanya basi haraka. Changamka. Mke wangu jikaze, utakuwa salama. Tulia basi mke wangu, jikaze. Waisha bwana, maumivu makali na sasa wewe jikaze mke.
Weke vizuri.
Sasa hebu wewe zungukia huku sasa pale. Hapo sasa. Tulia mke wangu. Tulia mke wangu.
Shemeji, tulia tu, utapata unafuu, utapona tu shemeji.
Jikaze sasa, tulia. Sasa mke wangu.
Kadi twende.
Nasubiria basi.
Mimi jikaze.
Jikaze mke wangu, utakuwa salama. Ah. Haya. Pole pole mke wangu. Twende sasa wewe. Jikaze mke wangu, utakuwa salama.
Jikaze shemeji, utapata tu nafuu.
Jikaze mke wangu.
Tulia mama, tulia mama.
Tumeshafika kwenye
Yes, karibu. Ingia.
Tulia,
Nyoza.
Wewe mpandishe, nyanyua mguu mpandishe vizuri hapo. Dokta, msaidie, msaidie hapo, msaidie.
Shemeji, tulia, tutapata nafuu, umeshafika kwenye huduma.
Samahani, naomba mtumishi kidogo mara moja.
Namhitaji mmoja namhitaji. Wengine wote naomba muondoke.
Dokta, nipo kwenye chumba changu kule.
Yes. Okay, poa.
Haya.
Sasa. Okay, jina nani?
Na mimi anaitwa Lydia Joseph.
La mgonjwa. Lydia Joseph. Na umri gani?
Umri ana miaka 20.
Miaka 20. Miaka 20. Inawezekana umembaka wewe kwa sababu huyu bado mdogo sana.
Ni mke wangu dokta.
Okay. Okay, shida nini?
Mimi bwana, mke wangu nilimwacha asubuhi nyumbani, mimi nikaenda shambani. Mara tu ghafla mtu akatokea rafiki yangu ni yeye kuja naye ananiambia kwamba nikuta mke wangu analia tu ameanguka. Sasa sijaelewa, ndio nikatoka shambani mpaka tumefika hapa hospitali.
Okay. Sawa. Okay, unaweza ukanisubiri hapo nje mara moja. Sawa? Binti.
Macho.
Okay, usijali. Jikaze, sawa? Ni wakati wenyewe mama, sawa? Jikaze, tulia, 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 tulia. Dr. Bea! Bea!
Nipo dokta.
Naomba usikilize kwa makini.
Sawa dokta.
Sawa? Huyu binti inaonekana ana uchungu wa kujifungua. Kwa hiyo alafu kuna tatizo kwenye macho na hisi atakuwa amemwagiwa tindikali kali.
Sawa dokta.
Sawa? Kwa hiyo cha kufanya hapa, hebu naomba umshughulikie, bado naendelea na kazi kidogo hapa, sawa?
Sawa dokta.
Hakikisha anakuwa mzima.
Sawa dokta.
Okay, sawa.
Naam dokta.
Kamata hii. Hebu jaribu kumsafisha safisha macho. Kamata, kamata. Nyingine hiyo.
Jikaze, jikaze. Jikaze tu.
Pole mama, utapona, usijali. Sawa.
Sasa unaponiuliza habari ya shemeji, si wote tuko kule, dokta ndo anajua kama shemeji yako anaendelea. Mimi
Nilitolewa huku wewe ukabaki.
bwana bado anachukua vipimo.
Sasa wenyewe mnampigia kelele mgonjwa, si mtulie.
Mimi tena wewe mke wangu. Yaani shida aliyopata shemeji, yani hadi mimi nachanganyikiwa.
Sasa nyamaza sasa, tusubiri majibu.
Jamani, mgonjwa alikuwa anasumbuliwa na tatizo kamwagiwa tindikali katika macho. Lakini kingine pia ni mjamzito.
Vipi, ameshajifungua?
Bado tulia hapo, ndio kitakachofuatia. Lakini naomba mhusika aje mara moja chumbani. Kwa nini ondoeni wasiwasi? Sawa?
Anaweza akaona tena dokta?
Ataona vizuri sana. Haya, kaeni hapo msubiri.
Dokta, tunaomba msaada wako, ujitahidi kwa kila njia. Vipi kuhusu ujauzito?
Ujauzito yani uwe na imani kabisa, lakini ana dalili za kujifungua. Kwa Hiyo muda wote, saa yoyote anaweza kujifungua. Kwa hiyo cha msingi tu hapa tufanye hivyo. Alafu dokta, waite ndugu waje waingie.
Sawa Sawa dokta.
Nao, sawa?
Okay, karibuni. Funga mlango mama, funga.
Lakini vipi hali ya mgonjwa inaendeleaje?
Hali ya mgonjwa iko vizuri. Matumaini ya kupona yapo, uwe na amani.
Atapona.
Atapona. Maagizo yote nimemwachia dokta hapo, sawa?
Sawa sawa.
Haya.
Bwana Mungu asaidie. Okay, dokta. Kila la heri.
Sasa jamani, naomba abaki muuguzi mmoja, wewe mama baki, alafu wewe umeambiwa ufuate fedha kwa ajili ya malipo ya huduma. Kwa hiyo naomba kidogo mtupishe. Wewe mama utabaki kwa ajili ya kumuuguza mgonjwa. Sawa? Umeelewana? Sasa ngoja nikuondoke mara moja nifike mbele.
Mke wangu, unaendeleaje?
Naendelea vizuri.
Okay. Sikia mke wangu. Acha niende kule nikakuangalie fedha ya malipo ili tuangalie afya yako inaendeleaje. Sawa mke wangu?
Mume wangu, angalia huko unakoenda, usimwamini kila mtu. Nakutakia safari njema.
Sawa mke wangu, usijali.